Hii ni Think Big Media na leo tunakuletea makala yetu kutoka hapa mjijini Phoenix, Arizona. Na kama bado wewe huja subscribe, basi go ahead and subscribe. Karibu tena kwa Think Big Media, mimi ni Marceline na karibu tena kwa podcast yetu. Hii ni season ya 3 na leo tunapatikana katika mazingira ambayo iko different ambayo mnatuzoelea kuangalia podcast zetu. Leo tunapatikana katika state ya Arizona. Watu wengi wametupigia simu na tuambie basi muje mtutembelee hapa Arizona. Na leo niko hapa Arizona. Podcast ya Think Big Media on the road. Leo tunamkaribisha mgeni wetu wa leo Bwana Yvonne, karibu.
Asante.
Tunashukuru sana kuweza kutualika na kufika Arizona na kuambia Phoenix nimefurahi sana, nimepapenda sana.
Yeah, karibu sana.
Sijui hapa mbona ni fasi pazuri bwana, lakini si kuna jua sana hapa.
Yeah. Yeah, hiyo ukweli.
Yeah.
So hapa kuna kwa like tunasema tu is like two season. Kuna kwa summer ambayo kifukutu inakuwaka nyingi sana, like jua ni kali kabisa, hawezi kuondoka nje, unajifungia kwa nyumba.
Yes. Yeah.
Na kuna kuwa the rest of the year ambayo the weather is really really nice.
Yeah, like kama leo tuko hapa nje.
Yeah.
Yes.
So unakuta like kuna jua lakini si jua kali sana. Watu wanaweza kujiendea nje, wanaikala nje, like life is very good throughout that time because the weather is really really nice.
Yes.
Yeah.
Na mtu ambaye anaangalia video hii, nimetembea. Yaani hiyo tunatembeaka Afrika. Huu hapa nimetembea. Nimetembea mavilima, nimepanda, nimeshuka, nimeangalia fasi pazuri sana. Kwa kifupi Bwana Ivo, tuambie kama mtu ambaye anataka kuja Arizona, unaweza kama advice ije. Yaani mtu anasema mimi nataka nihamie Arizona kwa sababu nimepapenda.
Yeah, watu wengi ukisoma statistics, state ambazo watu wana move to, Arizona is among the top destinations.
Yeah.
Now one of the main reasons ni kwa ile nisema weather na hizo places ambazo ziko very attractive, is very beautiful places.
Places about, yeah.
Like for example Grand Canyon National Park is among the seven wonders. So watu wengi wa tourists wanatoka nchi nyingine, state zingine, wanakuja kutembea hapo.
Yeah. Yes.
Lakini apart from that kunakuwa mahali kama Sedona, it's really beautiful.
Sedona tumetembea Sedona.
Tulikuwa hako Friday, wewe peke ulijionea fasi pazuri sana, unaenda unapiga picha, unapanda vilima, unashuka mabonde, unajisikia alive, unasikia.
Ilikuwa pazuri sana. Sana. Yeah. Hiyo sunset ambayo, yani hiyo sunset ya Sedona.
Yeah.
Jamani, kama hujatembelea Sedona na unakaa hapa Arizona, tafadhali tembelea Sedona. Ni fasi pazuri sana. Yeah, ni vizuri sana.
Ndiyo kabisa.
Nimependa personally, nimependa sana Arizona.
Nawe karibu move tu bwana. Yeah.
Ikiwezekana, lakini tuna majukumu mengine. Lakini nataka nijue ilikuwaje ili wewe uweze kumove hapa.
Yeah, so like nilikwambia weather is good here most of the year apart from hizo summer ambazo zinakuanga moto kabisa.
Yes.
So nilikuwa naishi huko Michigan na huku kuna kuanga hiyo baridi, hiyo wanaita winter.
Yes, winter.
Hiyo winter ikifika, watu wanajifungia kwenye nyumba, baridi mingi, ukitoka nje kuna snow, kuna ice, pia iko dangerous kwa kudrive.
Yes. Yeah.
People wanafanya accident wangani wanafariki. So I was like, ah, I'm tired of this place. Ifo nihamie fasi kwenye through the year naweza kuwa najiondokea nje, kuna kwa kajua.
Yes.
So nikapata Arizona na niliona hivi kwa career yangu naweza kumove everywhere in America, nitapata kazi very easily. So I was like, there's reason why not nisi move. So nikasema acha tu nifunge tu vitu tuhamie tu Arizona.
Yes. Umeongea kitu kizuri, umesema career yako.
Yeah.
Yaani unaweza kumove mahali popote unataka. Kuna wengine inakuwa vigumu sana. Huwezi kumove kwa sababu unajua ukiacha kazi yako inakuwa vigumu kupata nyingine kazi kirahisi. Lakini katika career yako inawezekana kwamba unaweza kumove fasi yote na unapata kazi. Unaweza tusomea kidogo unafanya nini bwana hivyo?
Yeah. So mi niko registered nurse. Sijui kama wanasema kwa Kiswahili nini, lakini watu ambao wanaishi hapa Amerika they understand what I mean.
Watu wanajua. Yeah. Yeah.
So ni kusema tunatumika na waganga, wanaandika orders na sisi tunazi implement. Kama ni dawa tunapana, tunafanya ma assessments, ma treatment plans, tunafuatilia wagonjwa tuone kama hizo dawa tumewapatia zinatumika je.
Yes. Yes.
Tunawamonitor mpaka wanajisikia vizuri, wanarudia kwenye nyumba zao, kwenye community zao ili waendelee na afya njema.
Yeah. Yaani ukizungumzia waganga unazungumzia doctors. Ni kweli?
Yeah, kuna kwa doctors, Lakini hapa America kunakuwa hata wengine wanaoita wa practitioners ambao wanatumika pia kama wa doctors. So wote wanawaita wa providers. So tunatumika na wa providers wowote.
Oh, providers.
Yeah.
Okay. Provider ni kama makampuni fulani, makampuni tofauti.
Provider inaweza kuwa kama ni mtu, kama ni doctor ama practitioner, wote wala physician assistant, wote ni wa providers ambao wanaweza kuandikia order alafu nurse una implement.
Oh. Yes.
Yes.
Obviously unaongea Kiswahili, yani umetokea Afrika. Kuna changamoto nyingi ambazo kila mtu ambaye anafika hapa anapitia. Ni nafasi ya sisi kuweza kujifunza na tuone kwa sababu sisi ni Think Media, tunafundisha watu, tunaonyesha watu jinsi gani unaweza kupitia vitu kama hivi ili uweze kufikia mahali fulani. Ni namna gani ama ni challenges gani umekutana nayo kama wewe kama immigrant ulipoanza career yako ya nursing?
Yeah, hiyo swali ni nzuri. Tena iko challenging kwa sababu kuna challenges nyingi.
Yes.
Lakini kama immigrants, like any immigrants, ukifika hapa kuna kwa culture shock.
Definitely.
Ni kusema unakuta watu huku wana think differently, wana act differently, everything is different.
Yeah.
So hiyo inakushock kwa sababu kwa Africa tumezoea gisi ya kufanya vitu vingine vingine and it's different here. Na kitu kingine inakuwa lugha, just kuadapt kwa society. So hiyo it was one of the main challenges that anyone can face. Lakini specifically mnasema kuingia kwa hiyo career haikuange, it's not straightforward, haikuange easy. Hawezi kusema tu utaingia tu unaanza.
Easy. Yes.
Lakini nilianza kwanza kutumika kwa healthcare industry. Sikukuwa nurse, nilikuwa natumika kama aide kwa group home.
Yeah.
Ni kusema unasaidia tu watu. Hizi kazi watu wengi wanazifanya hata wenye Afrika.
Yeah, absolutely. Yeah.
Unatumika kwenye group home, unasaidia watu kuwapigia chakula, tandika vitanda, kuwanawisha sometimes, just kuwashughulikia kwa vitu tu rahisi rahisi. Ile inakusaidia kudevelop
Absolutely. Ile upendo.
ile upendo ya kufanya ile kazi ya kusaidia watu.
Ah.
Na kitu ingine nilikuwa nafanya kazi ya interpreter, so nilikuwa naendaga mahospitali, mi naona gisi wanafanyanga kazi pale, ndo nikakuwa na hiyo interest.
Yeah.
Kwa nilikuwa napenda kusaidia watu wa community kwenye nilikuwa naishi, so nikasema I think hiyo itakuwa option nzuri, niendeleshe kwa hiyo career.
Nimesikia vitu vitatu ambavyo vimenigusa sana. Unasema kitu kwanza, inaomba uwe na passion, yani upende kitu kama wewe unataka kuwa kuingia katika career ya nursing, yani kusaidia watu, inaomba uwe na passion. Cha pili, uwe na upendo, kwa sababu kuna mtu unaweza kuwa na passion lakini sijui upendo ya kuenda kutumika na watu fulani fulani inakuwa vigumu, right?
Yes.
Na kitu tatu, umetafuta mbinu ya kuweza kujiadapt katika hiyo society ama hiyo career, ukianza kusaidia watu katika ma group homes ili uwe na hiyo interaction ya karibu nao.
Ndio, yeah.
Alafu kitu ambacho kimenigusa tena ni hiyo lugha, kuweza kufanya interpretation, kwa sababu najua kila mtu ambaye ametoka Afrika anajua lugha ya Kiswahili, anajua kuna wengine wanajua Kiingereza, anajua wengine wa Kifaransa. Ikiwa unataka tumia katika hii ma field, ni vizuri kwenda kuzogeleza kupana hiyo ma service ambayo unajua tayari, ambayo haikulombe six skills kubwa kama kujua lugha.
Yes.
Ni kitu ambayo sisi tunajua. Very, very interesting, very interesting. Yani nadhani kila mtu ambaye anatuangalia ni somo kwake, ni kitu ambacho ataweza kutekeleza. Ni ma qualities gani, ni vitu gani, ni vigezo gani mtu kama anataka kuanza katika career ya nursing anaweza kuwa navyo, Bwana Yvonne?
Yeah, ni vigumu kusema kama ni ngapi wala ni, lakini generally kama unataka kuwa ukuwe na successful career nursing, if unakuwa na quality ya uvumilivu, kwa sababu ni career ambayo utakutana na watu at their worst, ni kusema watu wamegonjwa, wana shida nyingi, so hapo inapaswa kuwa na uvumilivu, kwa sababu wengine sometimes watakuwa aggressive, wanakuchamba, wengine hata watataka wakupige. So kama hauna uvumilivu, wakikuchamba limoya mara pili, utapita sasa, ah, mimi najiendea, mimi natoka.
Wakupigi, yes. Yeah. Yes.
Lakini inapaswa kuwa na hiyo uvumilivu, hiyo compassion ya kujua watu, okay, usikamate personally whatever they can do to you. Kama watakuchamba, watafanya nini, unajua tu kama They are suffering na uko pale kuwasaidia.
Yes.
So hiyo inakuja tena na hiyo compassion.
That's right. That's right.
Na kitu ingine, unapasha kuwa mtu ambao unapenda kujifunza kwa sababu vitu ya healthcare, vitu ya afya, there's always new studies, the new developments and anything.
New development, studies, yeah.
So unapasha kuwa mtu ambaye unapenda sayansa, unapasha kuwa mtu unapenda kusoma ili upate so you can stay updated with whatever is needed juu ufanye kazi yako vizuri tena sana.
Isn't Yeah, I see.
Yeah.
Bwana hivyo umeongea kitu kizuri sana kwa sababu unasema watu naomba wawe wanajifunza, right? Yaani wafanye hiyo development. Anajiuliza mtu ambaye anatuangalia sasa hivi kwa Think Me Media, ni kitu gani anaweza kufanya, ni step gani kwa ufupi ili aweze kufikia mahali anakuwa nurse. Unajua kuna masomo, sijui kunafanya ma exams, vitu kama hivyo. Ni steps gani ambayo mtu anaweza kafanya? Anaanza, anaingia msomoni, sijui masomo miaka ngapi, alafu anakuwa nurse. Inachukua muda gani hivi?
It depends, lakini ukiona kama unakuwa na high school degree, high school diploma, yeah, unaweza kuenda unaanza community college.
Yani secondary school? Yeah.
Ukikamata hizo class wanaita prerequisites, hizo kila mtu anaenda kukamata, hata unaweza unakamata tu unasema, "I just want to take these classes," watakupatia hazo, hawatakuuliza swali nyingi, unaenda tu unakamata hizo. Alafu ukiwa unazikamata unaanza kutafuta nursing schools
Ah, masomo yani nafundisha nursing.
ambazo ziko kwenye hiyo area.
Yes.
Most of the time hizo community college zinakuwaka ziko pia na ma nursing programs zayo. So ukifanzia prerequisite hapo, you are more likely to get admitted kwa hiyo program.
Right, yeah.
So inaweza kuencourage watu kuanza hivyo, wanakamata hizo classes, lakini mbele ya kuanza they have to really dig deep. Wanasema, "Je, this is what I want to do?"
Ama hii ni kitu, yani hii ni kitu ambayo nataka.
Kitu unataka kufanya, Na kujua ile unaweza kujua hivyo ni vizuri kutumika hizo kazi nilisema, kama unaweza kutumia kwa group home wala kama unaweza kutumia kwenye nursing home, vitu kama hivyo vinaweza kusaidia upate hiyo exposure kuona kama I think this is something I really want to do.
Yes. Ah.
Alafu kunakuwa two options: unaweza kuanza na associate wala unaenda na BSN straight.
Na BSN.
So lakini associate inakuanga 2 years, BSN inakuanga 4 years kama unaenda kwa university. Lakini na advise watu waende fanya kwanza ADN kwa sababu ukifanya tu ile ADN pia na umekuwa nurse, umeanza kupractice associate, unaweza anza inakamatanga 2 years kama ushamaliza hizo prerequisites.
Hivi ADN ndio hiyo associate, eh? Inachukua muda gani? Miaka 2 tu. Okay.
So ukifanya hiyo ADN unamaliza, unaweza kuikalia ile mtihani ambayo unaita NCLEX ambayo itakuallow unapata license, unaanza kutumika kama nurse.
Yeah. Unaweza tumika kama nurse.
Ndio.
Yani unafanya NCLEX, ukishafanya NCLEX ndio exam, after miaka 2 unakuwa associate ama ndio then ukishakuwa associate unafanya license, unafanya NCLEX, ukipita unaanza tumikia pesa.
Unafanya license. Ndio.
Wow, that's really good. Ile ni ile. Nadhani kuna masomo hapa mingi sana. Tunakushukuru sana Bwana hivyo kwa sababu ni kama umetusaidia. Tunataka tujuze watu kuna makazi nyingi ambazo zinaweza kusaidia ili uweze kuishi maisha bora hapa Marekani. Umesema ukiwa na nursing degree unaweza kwenda nafasi yote hapa Marekani na utapata kazi rahisi. Nimesikia kuna wa immigrant wengi wanatumika katika industry hizi, right? Industry watu wanatokea Afrika wengi sana. Nitaka nijue unapoangalia industry ya nursing sasa hivi na maybe na kupitia experience unayo, unaona inaenda wapi? Kuna utofauti fulani ama unaona inaendelea? Unaona kitu ambayo mtu anaweza kaanza leo kusoma, au unaona kitu ambacho kitabaki, kitadumu?
Yeah, ukisoma statistics za kazi ambazo they will need even more people to do those jobs, nursing is always among the top kwa sababu hapa America kuna kwa kitu wanaita baby booming generation.
Yeah. Yes. Yes.
Ni kusema watu wanaendelea kuzeeka, na watu wakiendelea kuzeeka wanakuwa na magonjwa mengi za chronic illnesses. So wale watu wanahitaji wa nurses. So nursing is always gonna be needed.
Exactly.
Hata ukifuata statistics utaona kama kuko shortage ya wa nurses. Kama state zote wanakuwa na shortage ya wanurse. So wanurse wanahitajika mahali pote.
Yeah, nurses.
So mi na encourage kama unaona kama hii ni career ambayo unaweza kufanya, unasikia kama this is really something I can do and I like it, go for it.
Yeah. Yeah.
Haiko paka kuwe ungali kijana. Hata watu wengine wanaenda kuanza soma nursing na wanakuwa na 50 years na wanamaliza, kwa sababu ni kitu ambayo kama itakuguarantee Kupata career ambayo iko flexible, iko stable, ambayo unaweza kushughulikia familia yako.
Okay. Iko very stable.
Ukitumika vizuri kabisa, you can unaweza kuwa hapo unaendelea Unaendelea vizuri, yeah.
Unaishi vizuri. So kuna kitu ingine ambayo mimi nimeona ni kitu ambayo ni kizuri sana. Kuna watu wana like mentors ambao wanawasaidia kuweza kukamata hii path ya kuwa nurses. Ni kitu ambacho unaona unaweza ka advise watu kufanya, yaani kutafuta mtu ambaye amefanya miaka mingi katika nursing, ana ujuzi, ana experience, na kama mtu anataka kuanza, kwa sababu inakuwa vigumu, kwa sababu kuna wengine wanaogopa hata kuanza kwa sababu hawajakutana na mtu ambaye amefanya kazi.
Ndio.
Yeah.
Yeah, kama unaweza kupata mentor, of course always ni kitu ambacho unaweza kufanya ili uwe mentor akusaidie, akuonyeshe this is the ins and outs, this is the advantage and disadvantages of entering this career.
Yani kuingia katika career, yani ni vitu ambavyo vinahitajika, vitahitajike, ni nini ambacho fanya, ni kitu hauwezi kafanya.
Yeah. Kwa sababu huyo mentor atakuambia from their experience, na hakuna kitu nafundisha kama experience.
Exactly, I see now, angalia. Ah, kabisa hakuna kitu kabisa.
Yeah.
Hiyo ninakubali kabisa. Na ninashukuru sana kwa sababu hata nyinyi ambao mnatuangalia kuna fujo nyingi pembeni, ni kwa sababu tuko nje, kwa sababu sisi hatukutaka tukae ndani, tulitaka tuangalie yani tuishi mazingira. Ndio maana unasikia kuna fujo kidogo, lakini yani tunafurahi sana yani kuwa nje kwa sababu ni kazi, hewa ni kazuri.
Kuwa hapa nje kahewa ni kazuri.
Hivyo una advice gani? Una maoni gani kwa watu ambao wanatuanza? Unaweza kusema ndugu yangu, ukianza katika hii yani una ushauri gani kwa watu ambao wanataka waanze ama watu ambao wangali high school lakini wanawazia kufanya hii career, una ushauri gani hivi?
Shauri yangu naweza kusema tu, kama kwa high school endelesha tu usome, upende vitabu, kama ni science na kuinterest uendelee kutafutisha ujue ni nini na nini, alafu ukifika level ya college, so hapo unaweza kusema sasa uanze tafuta hizi kazi ambazo nilisema, uanze kujifunza upate hiyo experience, kwa sababu ile experience ina count hata kama when you're applying for hizo nursing school, ile experience wanaionanga pia, wanasema huu mtu they already in the path, they already in the right path, so
Yani wameanza.
wameanza. So ukianza hivyo itakusaidia ukiendelea, na ujue kama kwenye nursing kuna kuwa specialty mingi, and sometimes hautajua specialty ambayo utafanya mpaka umemaliza.
Mingi, yeah.
So ujue tu kama kuna kuwa specialty nyingi, and kama so kuna kuwa
Ni kama gani? Like,
med surg ndio ambayo kama ni general wa nurse ambao wanatumia kwa hospital, kuna kuwa wengine wanatumia kwenye ICU ambayo
yes. Kuna wengine wanaona wanatumika na watoto.
na kuna wa pediatrics kama unapendanga watoto lakini haupendi kutumika na watu wakubwa, so there's also an option for you.
Oh, pediatrics, yeah. Na kuna wengine naona kama wanesi tunakuta katika hii ma hospital ambayo inasaidia watu ambao wana mental illness.
Mental illness. Yes, so hapo hao wanawaita wa psychiatric nurses.
Yeah. Oh wow, okay.
So hao wanasaidia watu ambao wana shida za kichwani kama watu wanakuwa na stress, depression, anxiety. Kuna kwa wengine malali kama schizophrenia, bipolar disorders. Yeah, hizo ni malali za kweli kweli ambayo sometime watu, si tu watu wa Afrika hawaitikangi kama ni kweli.
Yeah, mental health yani kabisa kuna watu wanakana kabisa kama haiexist.
Yeah. Lakini hiyo ni kweli kwa sababu ukiona kama gisi kichwa inatumika, ukijifunza vizuri utaona gisi ni kweli.
Yeah. Na no, unajua hapa kuna stress kubwa inatuma watu wengi wanakuwa na stress, na ukishakuwa na stress tunaweza kusema kwa experience, kila mtu ana stress Marekani, kuna mtu anaweza kudanganya hana stress, na hiyo stress inakuja ku trigger kitu fulani ambacho kinakubeba, kinaweza kubeba hata katika mental health hospital.
Yes. Yes, na tena kitu ingine nasema, your mental health inaweza kuaffect physical health.
Yeah.
Ni kusema kama unakuwa na stress nyingi inaweza kuaffect hata santé ya roho yako.
Yes.
Yes, so ni kusema you have to take care of your mental health ili na physical health yako ikuwe on point, ikuwe yeah.
Okay. Mental health iwe vizuri on point. Naona. Yaani tunashukuru sana na najua mumejifunza vitu vingi sana, na tunashukuru nyinyi, wewe ambao ulibaki nasi kuanza mwanzo mpaka mwisho kuweza kusikia Bwana Ivo mambo ambayo ametuambia makubwa sana na ambayo ni ya kweli, ni ambayo nakusaidia ili uweze kuanza path. Na kama wewe umekuwa mganga tayari, umekuwa nurse, Tafadhali tuwekee comment, tuambie kama uko wapi na jinsi gani tunaweza kufikia, tuweze kuongea na wewe kwa sababu tunataka tuongee na watu wengi. Tunataka tuangalie experience, ni vitu gani ambavyo umekutana navyo ambavyo labda unaweza kushare na watu wengine ili waweze kujifunza.
Yes.
Bwana Ivo, tukiwa hapa Arizona Phoenix, tunakushukuru kwa niaba ya Think Big Media. Tafadhali usisahau kusubscribe na kutakutana katika season ya 4 kabisa.
Subscribe kabisa.